Na mfuatiliaji wa Simamia TV, kama ambavyo unaweza kuona hicho ni kikosi cha Simba jinsi ambavyo kimeweza kuwasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, kikitokea kule Guinea baada ya kucheza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Horoya na kupoteza kwa goli 1-0. Huyo ni Habibu Kiombo. Kama ambavyo unaweza kuona wachezaji hao pamoja na benchi la ufundi jinsi ambavyo kikosi kilivyoweza kuwasili katika uwanja huu. Kumbuka Simba Sports Club wametupa karata yao ya kwanza, na katika kundi lao Raja Casablanca ndio wanaongoza katika kundi kwa idadi ya magoli, huku Horoya akiwa katika nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu, Vipers wakiwa katika nafasi ya mwisho. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kama ambavyo unaweza kumuona hapa akiweza kuingia katika gari, lakini Kibu Dennis Kibu Nenga, mmoja ya wachezaji ambao mwalimu ameonekana kuvutiwa nao tangu kuja kwake kipindi hichi, lakini huyo ni Inoki Inonga Baka Varane kama ambavyo naweza kumuona Sadio Kanouté huyo kwa mbali akiwa anaonekana pale kikosi hicho cha Simba kama ambavyo mwenyewe anaweza kujinyia Sadio Kanouté Putin, wachezaji ambao pia wataukosa mchezo ujao kutokana na kuwa na kadi mbili za njano mfululizo. Huyo ni Mohamed Hussein Tshabalala, captain wa kikosi cha Simba. Huyo ni Sawadogo Ismail Hamad Sawadogo, nyota ambaye ameingia katika John Raphael Bocco papa papa Johnny Johnny. Huyo ni Beno Kakolanya, nyota pia mlinda mlango namba 2 wa kikosi cha Simba Sports Club, ambaye pia amekuwa na kiwango bora sana hata katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ameweza kuonyesha performance kubwa na ni moja ya milango ambayo pia amekuwa akiwasaidia Simba Sports Club katika nyakati tofauti tofauti kama ambavyo unaweza kuona. Kikosi hicho kumbuka kitaingia tena kambini kesho. Mwalimu amesema leo mapumziko, lakini pia kesho kikosi kitaingia kambini kujiandaa na mchezo ambao utachezwa weekend hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Chuma hiyo bwana mpya, baada ya mambo ya kuwa mengi sana, hatimaye wekundu Msimbazi Simba amerejesha basi lao kama ambavyo unaweza kuona hapo, wachezaji wakiwa wanaingia. Lakini huyo ni Jean Baleke, moja nyota ambaye pia amekuwa na kiwango bora sana tangu kujiunga na Simba, raia wa DRC Congo akitokea TP Mazembe ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Jean Baleke mmoja wa wachezaji ambao pia amekuwa na performance nzuri hasa katika kikosi cha Simba, lakini ameshindwa kung'ara katika mchezo wa kwanza wa kimataifa dhidi ya Horoya katika michuano hii ya klabu bingwa. Nasoro Kapama, mchezaji pia ambaye amekuwa na performance nzuri katika kikosi cha Simba hasa panapokuwa anapopewa nafasi kuhakikisha kwamba anatumikia vyema. Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka huyo na Moses Phiri, raia wote wa Zambia hawa. Bila shaka wana Simba wamekuwa wakimiss sana Moses Phiri baada ya kupata majeraha amekuwa na wakati mgumu sana katika kikosi cha Simba, lakini huenda mwalimu yeye ndio mwenye maamuzi, huenda tukamuona pia weekend hii katika pitch kuelekea katika mchezo huu ambao ni mchezo muhimu sana kwa Simba Sports Club, lakini pia kuhakikisha kwamba anakaa katika nafasi nzuri ya kuweza kuianza safari yao kuelekea hatua ya robo finali ambayo Simba amekuwa na wakati mzuri katika kipindi cha karibuni katika michuano ya kimataifa kuishia katika hatua ya robo finali. Hivyo basi ili kuendelea kuweka rekodi hiyo, basi ni lazima wahakikishe kwamba wanapata alama 9 kwanza za nyumbani ambazo wanaanza nazo dhidi ya Raja Casablanca, mechi ambayo kivyovyote Simba anahitaji kupata alama 3 kuweka katika nafasi nzuri, licha kwamba football ya Afrika kwa sasa inachezwa popote, lakini tumeona katika mechi ambazo zimeanza awali timu nyingi zimeshinda mechi katika viwanja vyao vya nyumbani, timu nyingi zimeshinda katika viwanja vyao vya nyumbani. Hivyo ndivyo ambavyo basi la Simba linaondoka hapa katika uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam. Nikwambie tu endelea kuwa na sisi Simamia TV katika mitandao yetu ya kijamii. Tukutane wakati mwingine tena, asante na kwaheri.